Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Alhamdulillah, ndugu zangu, tumshukuru Allah jalla jalalu ambaye ametuwafikisha kukutana katika kipindi chetu adhim, kipindi maalum, kipindi muhimu sana, kipindi cha Hayatu Sahaba ndo anwani yake. Na Hayatu Sahaba hii tunaangazia hasa katika masuala ya dawa, masuala ya juhudi ya dawa, juhudi ya mitume alayhim salatu wassalam. Na kitabu chetu tunachotumia ni Hayatu Sahaba. Hiki hapa kitabu hiki ambacho mtunzi wa kitabu hichi ni Maulana Yusufu rahmatullahi alayhi, ni mmoja katika mashekhe wa juhudi ya dawa na TABLIGH, na alikuwa ni amili wakati wa zama zake, na amefanya juhudi kubwa na mihanga katika hii juhudi, na leo mpaka nuru yake kubwa imeenea katika huu ulimwengu. Alhamdulillah, Allah amrahamu yeye na walikuwa pamoja naye. Na alhamdulillah, katika kipindi kilichopita tulielezea ufahamu wa maswahaba kuhusiana na ile aya ya Qur'ani inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tulifafanua maswahaba ufahamu wao ni vipi walivyoelewa na namna gani sisi hatujafahamu kama walivyofahamu wao. Na alhamdulillah, leo bimashiatillahi tutakuwa katika muendelezo, na leo bimashiatillahi nimekuja na kisa adhim mashuhuri. Kuna nukta katika somo letu darasa iliyopita, kuna baadhi ya mandugu Allah wahifadhi ambao walikuwa wana comment, na kuna moja katika comment ya mtu mmoja alikuwa akiuliza pale niliposema kwamba Umali ni kiongozi wa salafi, akauliza kuwa Umali yani kiongozi wa salafi kivipi? Yani Umali na salafi nani katangulia? Sasa nilikuwa napenda kidogo niliweke vizuri ili jambo, ingawa swala lake halijakuwa lenye kueleweka vizuri, lakini bimashiatillahi taala nitaelezea kidogo, nielezee kidogo kwamba nini maana ya salaf. Salaf kilugha ni waliopita. Mtu yoyote ameshatangulia, yani amekutangulia, na hasa wale waliokufa kuanzia wadahali mpaka wa hivi karibuni, basi hao wanahesabika salafi, wema na waovu. Lakini ikizungumzwa salafi katika istilahi ya sheria yetu ya Kiislamu, basi yamaanisha ni moja kwa moja inakwenda katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alitabiri zile zama, alitoa bishara juu ya zama zilizo bora aliposema khairu quruni karni thumma alladhina yarunahum thumma alladhina yarunahum. Karne bora ni karne yangu mimi na kisha ya wale waliowaona walio baada yangu mimi na waliowaona wale walio baada yangu mimi. Bimaana zile karne tatu za mwanzo ambazo ndiyo miaka 300 imekadiriwa kuwa ni miaka 300, watu waliokuwepo katika ndani ya miaka hile, hawa ndio wanahesabika masalafi, na watangulizi wao wa karne ya kwanza ambapo ndio maswahaba ridwan alaihim ajmain. Na katika maswahaba wapo ambao walio bora Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofadhilisha kama Abubakari, Umar, Uthman na Ali.
Na hawa ndio wakawa makhalifa ambao ni viongozi wa waumini waliotangulia, watu wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo niliposema kwamba Umar ni kiongozi wa salafi, nilikuwa namaanisha maswahaba ridwan alaihim ajma'in, ambao sisi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ametupa nasaha kwa kutusisitiza kwamba tufuate mienendo yao. Bimaana hawa ni watu ambao Allah amewaridhia, na kama sisi tutafata mienendo yao, basi itakuwa sababu ya sisi kupata radhi za Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya hayo. Kwa hiyo hapa ndipo nilipokuwa nikimaanisha, na ndiyo maana nimependelea kutumia Hayatu Sahaba, kusoma Hayatu Sahaba, tujilinganishe sisi na wao, vipi wenzetu hawa walivyoibeba dini na walivyoielewa dini. Basi huenda Allah jalla jalalu akaturehemu na sisi tukaweza kufanikiwa kuelewa njia yao tukaifuata ya sawa. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Katika kisa ambacho leo nimekusudia kukifikisha kipo katika mlango tunasema mlango wa kwanza juzuu ya kwanza, na kichwa cha habari ad-da'watu lil-afradi wal ashkhasi, dawa ya ifradi, yani kwa mtu mmoja mmoja. Na kwanza kabisa imeanza da'watu nabii sallallahu alaihi wasallam li Abi Bakri, dawa ya mtume amani iwe juu yake kwa Abu Bakari. Hiki ndo kisa ambacho nilikuwa nimedhamiria leo kukifikisha. Akhraja al-Hafidh Abul Hasan al-Atraburusi radhiyallahu an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kharaja Abu Bakr radhiyallahu anhu yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana lahu sadiqan fil jahiliya. Anasema imepokelewa hii, ameitoa hadithi hii Al-Hafidh Hafidh Abul Hasan Taraburusi ana Aisha, kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema kharaja Abu Bakari yuridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka Abu Bakari akimtaka mjumbe wa Allah amani juu yake, bimaana akimtafuta mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lahu sadiqan fil jahiliya, na yeye alikuwa ni rafiki yake katika wakati wa ujahili. Yani Abu Bakari na mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni marafiki. Falaqiyahu faqala, alikutana naye na akasema, ya Abal Qasimi, ewe Baba Kasim, fuqidta min majalis qaumik, umeadimika katika vikao vya jamaa zako. Watahmuka bilaibi liabaiha wa ummahatiha, na wanakushutumu juu ya kuwatia aibu baba zao na mama zao. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inni rasulullahi ad'uka ila Allah, akasema mjumbe wa Allah amani iwe juu yake, mimi ni mjumbe wa Allah na kulingania kwa Allah. Falamma falagha min kalamihi aslama Abu Bakr, pindi alipomaliza maneno yake akasilimu Abu Bakari. Bimaana Mtume swalla salam alipomaliza ile maneno yake Abu Bakari akasilimu. Fantalaqa anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akaachana naye Mtume wa Allah amani iwe juu yake. Wama baina al-akhshabaini ahadun akthara sururu, na wala hakukuwa baina ya milima miwili hiyo ya Makka yeyote Mwenye furaha minhu biislami Abi Bakari, kuliko yeye Bwana Mtume kwa kusilimu Abu Bakari. Wa madha Abu Bakarin farah, na akaondoka Abu Bakari aliyakuwa na furaha, li Uthmana bin Affana, mpaka kwa Uthman bin Affani, wa Talhata bin Ubaidillah, na kwa Talha bin Ubaidillah, wa Zubair bin Awami, na kwa Zubair bin Awami, wa Saad bin Abi Waqas, na kwa Saad bin Abi Waqas. Fa aslamu, nao wakasilimu. Thumma jaa alghada, kisha akaja kesho yake, bi Uthman bin Ma'dhun, na Uthman bin Ma'dhun, wa Abi Ubaidata bin Jarrah, na Abi Ubaidata bin Jarrah, wa Abdurrahman bin Auf, na Abdurrahman bin Auf, wa Abi Salama bin Abdul Asadi, na Abi Salama bin Asadi, wa Alqama bin Abi Alqama fa aslamu, na Alqama bin Abi Alqama naye wao nao hao wakasilimu. Kadha fil Bidaya, na hii imetajwa hadithi hii katika kitabu Al-Bidaya wa Nihaya Imamu Ibn Kathir, juzuu ya 3 ukurasa wa 29. Ukienda huko utakuta katika marejeo haya. Haya, ndugu zangu, hiki kisa mashuhuri kwa kusilimu kwa khalifa huyu, kiongozi wa waumini, kiongozi wa kwanza kabisa Abu Bakari, ambaye ni mtukufu na heshima yake na cheo chake ni kikubwa, na imani yake kama ilivyokuja katika fadhaili zake kuelezea kwamba imani ya Abubakar ni kubwa ukilinganisha kwa umma, imani ya waumini wote, kwamba Abubakari yeye ana fadhila kubwa sana. Lakini huyu bwana baada ya kusilimu tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo alipoachana naye, naye akaenda kufanya fikra kwa watu wengine, nao wakasilimu. Na tena katika hawa masahaba ukiwachukua majina yao, ni miongoni mwao ni wale waliobashiriwa pepo. Hawa masahaba ni wale 10 waliobashiriwa pepo, na katika miongoni mwa masahaba watukufu sana. Lakini pia bimaana kwamba Abu Bakari akaenda kufanya dawa baada ya kuachana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio pointi ya kuzingatia, na ndio maana huwa tunasema, na mimi narejea kwamba kuna tofauti baina ya taalim na TABLIGH. Taalim kufundisha, TABLIGH kufikisha, ni vitu viwili tofauti. Taalim kuelimisha, kufundisha, yataka maarifa, mtu awe amesoma, ajua halali, haram, faradhi, sunna, makruh, mubah na hakadha. Lakini TABLIGH ni namna yoyote ile ya kumhamasisha mtu kiujumla katika kuyaendea maamrisho ya Allah na kuacha aliyoyakataza. Hiyo ndo TABLIGH. Na Abubakari hapa amefanya TABLIGH, amefikisha, sio kufundisha. Hapa Abubakari hajafundisha. Sasa watu wengi leo wanadai wanashindwa kutofautisha hivi vitu, kwamba wanasema kwamba TABLIGH hawajasoma au TABLIGH someni, bimaana kwamba wamechukua zile hukumu za taalimu wakazitupa katika TABLIGH, wakati kumbe kinachotakiwa kwamba watu wasomi wafanye TABLIGH na watu wa kawaida wafanye TABLIGH, na watu wa TABLIGH wafanye TABLIGH na kusoma pia wasome, kwa sababu kusoma ni wajibu kwa kila Muislamu bale mwanaume aliye na akili timamu na mwanamke. Hili ni jambo la wajibu kama hadithi za Mtume swalla sallam zinavyodalilisha. Lakini kufikisha pia ni wajibu mwingine, kwa sababu kufikisha kwa mtaka mtu wa design yoyote, mwenye elimu na asiyekuwa na elimu. Kwa hiyo wanachanganya zile hukumu za TABLIGH na taalimu, kwamba kinachotakiwa kwamba Dawa ifikishwe kwa kadri ya mtu ule uwezo aliyokuwa nao, si mpaka awe na maarifa makubwa sana. Na ndio maana tunauliza siku zote kwamba kama ni ilmu, je, kiwango kipi cha elimu? Lakini hakuna majawabu, hakuna majawabu, kwa sababu uhakika uhalisia majawabu ndio haya: kuangalia maisha maswahaba, kuangalia matendo ya maswahaba walivyokuwa wakiiendea dini, walivyokuwa wakitekeleza amri za Allah, amri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hapa Abubakari amesilimu na wala kuambiwa chochote na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba naye aende akafanye dawa, lakini imekuja ile automatic, kwa sababu sisi Allah ni umma ambao ametufadhilisha, ametuchagua. Kwa hiyo hili limekuja automatic katika moyo wake, katika azma yake, baada ya kuona yeye kaipata kheri hii ya kuwa Muislamu, Abubakari akatoka naye akawafuata maswaiba wake ambao anawaweza, na akaenda akawalingania na wakasilimu. Kwa hiyo hapo tuwe makini ndugu zangu kwamba TABLIGH ni kufikisha ujumbe wa Allah, kufikisha dini ya Allah, kufikisha maneno, kufikisha vitendo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio TABLIGH, bi maana kuhamasisha dini kiujumla, hiyo ndio TABLIGH. Lakini ilmu ni jambo ambalo mahususi kwa watu maalumu ambao Allah amewajalia hiyo ilmu, ndio watakiwa waitoe. Lakini TABLIGH kila mmoja anatakiwa afikishe inshallah. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe na atuzindue juu ya haya ambayo yanakuwa magumu sana kueleweka katika baadhi ya vichwa vya waliokuwa wachache.